Umeamua sasa hivi kutoka na kuelekea Chadema, ni namna gani utakwenda kutatua kile ambacho kimetokea Oktoba 29?
Siwezi kusema naenda kutatua, lazima naenda kuungana na wenzangu. Labda nitoe mfano mmoja, maana hapa tusije tukaondoka na notion tofauti. Nadhani wote mnamfahamu kocha Alex Ferguson au Guardiola. Ferguson alikuwa kocha wa Manchester na Guardiola amekuwa kocha wa Manchester City. Aliwahi kusema, "No one is bigger than a club. No one is bigger than the club." Yani hatakiwi mtu awe mkubwa kuliko klabu ya mpira. Wakati ule wakina Beckham wakasema hakuna mtu mkubwa kuliko timu. Kwa hiyo mastaa wakati fulani wakataka kusumbua. Nachotaka kusema Chadema ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi sio kwamba ndio nina mwarobaini wala sio kwamba mimi ndio nina akili kuliko Chadema yote. Mimi naenda kuongeza nguvu kwa wenzangu nilipowakuta. Kwa hiyo mimi najuta kwamba pengine yale maamuzi niliyofanya wakati ule niliumizwa, ningeweza kufanya tofauti, lakini naenda kuungana na watu ambao sera yake ni kusimamia haki, demokrasia, na uzuri ni kwamba uchaguzi, uongozi wa mara ya kwanza ule uliondoka, ambao wakati ule niliondoka kwa sababu hizo, kwamba uongozi ulikuwa umecompromise. Kwa hiyo naenda kuungana na wenzangu katika kutetea haki, demokrasia, kulinda utu wa Mtanzania na kuhakikisha Mtanzania anafaidika na rasilimali zilizopo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hizi aparatasi za taifa, bunge, tunataka bunge linaloweza kuwasemea wananchi, ni chombo cha wananchi. Tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka vyombo hivi viwe neutral, kwa mfano jeshi la polisi, mahakama, vitende haki kwa kila moja, isionekane watu wengine ni watumwa katika nchi yao wenyewe, na wananchi wawe wana uwezo wa kutoa sauti zao, kukosoa na kudai zile ambazo ni haki zao katika nchi.
Wakati unatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo ulisema chama kimeparaganyika, chama kina mpasuko, na sasa umeamua kurejea Chadema.
Ndio.
Hali ya Chadema sasa imerudi kwenye hali ya mwanzo?
Kimsingi sasa hivi Chadema imerudi kwenye misingi ambayo ndio ilinifanya mimi nijiunge kwenye Chadema chini ya uongozi wa Mheshimiwa Lissu.
Kivipi?
Kinasimamia ya ile misingi ambayo tulisimama, na hii nimefurahi. Baadaye hata wanachadema wenyewe walinielewa kwa sababu ule uongozi wa kwanza wote uliondoka. Kwa hiyo yale yote ambayo niliyasimamia mimi wakati ule napinga, mwanzoni sikueleweka, yakaonekana.
Msigwa alipoenda CCM alikuwa anataka cheo, alikuwa anataka madaraka, na baada ya kukosa labda amerejea Chadema baada ya kuona kule hajapata kile alichokuwa nakitaka.
Ni swali ambalo nalipenda sana hilo kwa sababu watu wengi wananiuliza, na ni vizuri sana hili swali nifafanue vizuri.
Sahihi.
Mimi niliibuka kisiasa hapa nchini, sikuibukia kwa sababu mimi niliwahi kuteuliwa. Mimi mwaka 2005 niligombea hapa ubunge kupitia TLP, ndio watu wakasema kuna Msigwa. Nilikuwa muuza mtumba hapo Mantigo hapo hapo mjini.
Na wengine wakasema ulikuwa muuza vitabu pia.
Baadaye nilikuwa nauza mitumba, baadaye nikawa nauza michi, nikawa baba ntilie na mke wangu Kihesa. Baadaye nikapata fursa ya kwenda kusoma South Africa. Nilivyorudi nikaibuka kisiasa mwaka 2005. Nikaongea, wananchi wakanielewa kidogo, hawakunipa kura. Nilipata kura karibu 8,000. Ilipofika mwaka 2010 nikaomba kura hapa, nikashinda. Nilifanya influence ndio nikaibuka, Watanzania wakaanza kunifahamu. Sikuteuliwa na wakati ule rais alikuwa Kikwete, hakuniteua. Sikuwahi kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa wala waziri. Nikaenda bungeni mara ya pili, nikawashawishi tena watu wa Iringa, nikashinda tena. Mara ya tatu kimsingi nilishinda tena, ila nilinyang'anywa. Sasa nachotaka kusema sasa, wakati ule nilikuwa walivyonijua, nilikuwa nataka cheo kipi? Kwa sababu cheo kama ni cheo au madaraka nilikuwa nimepewa na wananchi, lakini baada ya kunyang'anywa nimekaa muda wote nikiwa nje ya ulingo, nimeenda CCM. Sasa ukiwauliza swali wanaosema nimekimbia madaraka, nimekosa madaraka, sasa huku Chadema napata madaraka gani?
Kwa nini uliwatelekeza wenzio ukiwa kwenye mapambano?
Yani nimeondoka, nifafanue vizuri hapa.
Okay.
Yani nimeondoka CCM ambako ukiwa unajibembeleza bembeleza, ukihengi hengi unaweza ukapata walau kamfupa. Maana ndio kuna vyeo, ndio kuna magari, ndio kuna utajiri. Alafu naondoka na kuja huku ambako sasa huku tunaishi kindakindaki huku ambako kuna shida ndio naenda. Sasa kama nataka vyeo si ningebaki baki huko niwe nasema basi hewala nisubiri nipate chocheo. Nimeondoka ambako vinatoka vyeo na kuja huku Chadema. Does it make sense? Lakini la pili kabla sijamaliza, mimi kama nikikota kacheo mbona watu hawakumbuki kwamba mimi nilimkatalia Magufuli?
Sawa.
Amenipa na hela, akanitoa gerezani, akanilipia milioni 40, ananitakia twende Ikulu, anasema na ubunge nitakurudishia, nitakupa na uwaziri, nikamkatalia. Sasa kama nilikuwa nataka cheo tena, yule alikuwa ndugu yangu kuliko Mheshimiwa Samia.
Nanyi mwenye ushahidi wa hayo sasa?
Mliona ninapokimbia pale, kwani hamkuona ninapokimbia pale gerezani? Na nilivyosema walikanusha wakati ule, hata marehemu yupo.
Nimeenda mahakama gerezani, natoka magari ya Ikulu yamenifuata. Mimi si nilikimbia, nilikimbia.
Leo hii unarejea, kwa nini usingebaki? Kwa mfano wengine wakatolea mifano, wakataja pia kina Halima Mdee kwamba ni moja kati ya viongozi ambao chama kilikuwa kina mgogoro, lakini ametulia tu, hajaonekana pia akitoka kwenye vyombo vya habari ama akihama chama au akifanya nini. Kwa nini wewe usingeamua kutulia ndani ya hicho chama Cha Chadema?
Chama kipi sasa? Si ndio maana nimesema hapa, au hamjasikiliza vizuri? Katika maandishi yangu hapa nimesema, sikiliza vizuri na wasikilizaji msikilize vizuri, msome vizuri tweet yangu. Nimesema kwa Watanzania wote, wanachama wa Chadema, wale walioumizwa au kukatishwa tamaa na msimamo wangu wa awali, naomba radhi kwa dhati pale nilipokuwa kinyume na matarajio yetu ya pamoja katika safari ya kutafuta haki, utu, demokrasia ya kweli. Nimeeleza kwamba najua kuna watu niliwaumiza hasa, na nirudie tena, hasa wakazi wangu wa Iringa hapa walioniamini bila kujali vyama vya siasa, walinipa imani kubwa.
Mm.
Lakini vile unaosema kuna watu wanasema hivyo, kuna watu wengi humu ndani wananipongeza, wengine wamefurahi, na wengine wanasema tulikuwa tumekuwa ni follow, sasa tutakufollow, umefanya jambo jema. Kwa hiyo hapa nilitegemea kutakuwa na mixed feelings. Kuna wengine wanani, kuna makundi matatu.
Okay.
Kuna wengine wamefurahi sana mimi kurudi Chadema na wananipigia simu, simu yangu karibu ina jamu, na wananiandikia.
Mm.
Hata ukisoma message hapo utakuta makundi matatu, wengine wananiamini, wengine hawaniamini, wengine wananichukia. Hawa wote nawapa nafasi, ni haki yao. Hii ndio demokrasia. Wengine watanitukana, wengine watanichambua, ninaruhusu yote hayo, ila wajipe nafasi wanione kile ninachosema ni kweli. Lakini siwezi kukaa na limzigo nimebeba nianzake kufurahisha. Wajapani wana msemo, ukipanda treni ukagundua inaenda mahali ambako huendi, shuka kituo kinachofuata. Sasa mimi siwezi kuwa naendaga tu na speed is useless when you are lost. Huwezi kuendaga tu unaendaga tu na limzigo umebeba. Kwa nini bwana? Mimi ni binadamu hapa duniani naishi mara moja. Sitaki kuwa na mgogoro wa nafsi. I want peace of mind. Nataka nikae mahali ambapo nina uhuru wa kusema, nina uhuru wa kuchambua, nina uhuru wa kusema mambo yangu. Kwa hiyo siko hapa kuwafurahisha watu. Waliochukia nimewaomba radhi. Ambao hawajanielewa wajipe muda.
Mchungaji.
Kwa hiyo kule ulikuwa unakosa hayo sasa, uhuru wa kujieleza.
Kwa, kwa kweli kuna pumzi nyingine nilikuwa najikosa. Sasa napumua.
Ulikuwa unakosa kabisa.
Ni kama nimesema oh, ukipanda treni ambayo haikupeleki unakokwenda, ukiendelea kupanda kukaa kwenye treni hiyo utapoteza hela na muda.
Eh. Ni mwezi mmoja tu baada ya uchaguzi wa kanda ambapo ulipoteza kwa kura mbili kwa kushindwa na Joseph Mbilinyi alipokutangulia.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme ulifanya maamuzi ya hasira na sasa umerudi Chadema. Endapo itatokea tena kutakuwa na changamoto nyingine, ukiwa na hasira utahama.
Mimi sikuhama kwa hasira, lakini niliwaambia kwamba chama kilikuwa kama sakosi ya mtu, kilikuwa kimepoteza maadili, kilikuwa hakina malengo yale ya makusudi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, na kwa kweli alikuja kuonekana baadaye, kwa sababu wanachama wenyewe waliwatoa ule uongozi ule, yale nilosema yote yalitekelezwa, wanachama walitoa uongozi wote, waliondoka katika nafasi. Lakini la pili, ninawaombe wa Tanzania, hivi vyama ni vyama vya siasa. Kuna wakati Mwalimu alikuwa na Kawawa, Kawawa alisimama hadharani akasema mimi nitafia CCM. Mwalimu Nyerere alimshangaa, alisema namshangaa Kawawa anasema tafia CCM. CCM sio baba na mama ya, baba au mama yako, ni chama cha siasa. Kwa hiyo Mwalimu naye alikuwa anazungumza kwamba chama kikipoteza misingi unaondoka. Tupo kwenye vyama, tuna malengo. Sasa chama kikipoteza malengo, hata makanisa haya yana malengo. Kwa nini limeanzishwa? Likienda tofauti, huwezi kusema utabaki hapo hapo, utakuwa una akili. Mimi ni mtu nayefikiri, ni mtu nayeweza kujua kwamba nikapata taarifa.